Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Tunashukuru Mungu
We thank God
kwa kila jambo ambayo tayari tumekwisha kusikia.
for every word that we have already heard.
Waimbaji wametuimbia nyimbo nzuri sana
The singers sang the good song,
kama watu tunaosafiri kwenda mbinguni.
just as people who take a journey to go to heaven.
Na nimesikiliza nyimbo za Wake Up.
And I heard Wake Up songs.
Moja ilisema ya kwamba moto ichungwe
One of the songs said that fire be kept,
na mambo ya kuiga usiingie kanisani.
and the things too long don't bring into the church.
Na wimbo nyingine inasema juu ya watu wa kutembea duniani ni kuwa na hekima.
Another song said to walk or to live on earth is to have wisdom or knowledge.
Ni mambo mazuri tena makubwa sana ya sisi tunaokwenda mbinguni kushikilia sana.
It's a great message for us who's going to heaven to keep.
Na tangu jana tumekuwa na maneno ya Mungu hapa.
And it's not just that we heard the word of God here.
Aliyetuambia maneno ya Mungu alituambia juu ya baraka za Yusufu.
The person who gave us the word talked about the blessing of Joseph.
Ndiyo ikaonekana kwamba yeye Mungu alimpenda sana,
It showed that God loved him.
na yale ambayo alikuwa anaambia ndugu zake na baba yake, baadhi yao waliona kwamba hayako sawa.
And the warning he was giving to his brothers, most of them didn't like it.
Lakini baba yake aliendelea kuchunga yale ambayo Joseph aliweza kuwa akimwambia.
But the father kept where his son Joseph was telling him.
Lakini ndugu zake wakawa kabisa wanaona Yusufu kwamba anasema mambo ambao hayana tukio nzuri.
But the siblings saw that their brothers or Joseph, what he said is not making sense to them.
Na ikafika siku moja wakamuuza kwa watu wapita njia,
And it came time to where they sold him
sababu alikuwa ni mtu mwenyewe anawaambia maneno ya kuonekana kwamba ni ya hekima, wakati wengine wakubwa yake wanaona kwamba maneno hayo yazungumuza si ya kweli.
because they got full of the words he was telling them, because it was the words of wisdom. But for them, they didn't believe it.
Lakini Yusufu alikuwa mtu mwenye kubarikiwa na Mungu.
But Joseph was someone who was blessed by God.
Alimpenda tangu ujana wake,
He was loved since he was young.
na mpaka ndugu zake walipomuuza
To the point where his brothers sold him,
wamempeleka huko kwa Misri, Egypt.
they took him to Egypt.
Na ikaonekana kwamba walipompeleka huko
And it showed up after they took him there,
ndugu zake walifikiri kama atakufa.
their brothers thought that he would die.
Kumbe Mungu amempenda akambariki.
But God has loved him and has blessed him.
Alipofika kule akapendwa na mfalme na akaendelea kuwa mwenye heshima pamoja na utoto wake,
When he reached there, he was loved by the king, and he continued to be a person with blessing in his youth,
pamoja na Mungu akaendelea kuwa pamoja na kumkaribia.
and God continued to be closer to him.
Ilifika kipindi njaa iliingia huko kwao,
To the point where hunger came onto his own place.
na ikaonekana baba yake atume ndugu zake kwenda kutafuta chakula huko aliko, huko Misri.
So the father sent his brother to go to Egypt to look for food.
Na walipofika alikwenda kumkutana ni Yusufu mwenyewe mwenyewe.
And when they arrived there, they found that it was Joseph there.
Unapobarikiwa na Mungu, hakuna mwanadamu ambaye atakunyang'anya baraka zake Mungu.
When you are blessed by God, there is no human that can take the blessing away.
Na Yusufu alipowaona tu
And soon Joseph saw them, he knew them.
amewatambua. Nafikiri wao hawakuweza kumtambua.
I'm pretty sure they did not know him.
Akazungumza habari za baba yake na kuwaambia kwamba ni lazima nimuone.
And they spoke about it. He spoke about his father. And he told him, I must see him.
Na walianza kuangaliana, na tulifanya mambo mabaya, hapa tutafungwa, hapa tutapata matatizo.
They started looking at each other, and they realized they did wrong. We're going to get arrested. We're going to be tortured.
Lakini mwisho walijua kumbe ni Yusufu,
But they came to understand that it's Joseph.
na akawabariki, akawapatia vitu walivyokuwa na mahitaji,
And he blessed them. And then he gave them the thing they needed.
na ikaonekana kwamba aliendelea kuwa mwenye kubariki wengine.
And he showed that he continued to be a person that blessed other people.
Wakati umebarikiwa na Mungu, na unaweza kupitia wewe watu wengine wakabarikiwa tu na Mungu.
So when you're blessed by God, through you, other people can also be blessed.
Unapobarikiwa na Mungu, familia yako pia inaweza kubarikiwa na Mungu.
When you're blessed by God, your family can also be blessed.
Unapobarikiwa na Mungu, wale wanaokusikiliza watabarikiwa na Mungu.
When you're blessed by God, those who hear you will be blessed also.
Ni vizuri ambao sisi tumekwisha kuwa Wakristo mwenye kuwa na baraka za Mungu,
It's important for us Christians who have the blessing of God,
baraka za Mungu na ziwe tuko nazo na zibariki waumini wengine.
the blessing of God that we have to also bless other church members.
Baraka za Mungu hazichi kwako na kubakia kwako tu peke yako.
The blessing of God does not remain in you only.
Baraka za Mungu zinakuja kwako na wewe uende muwe baraka kwa watu wengine.
The blessing of God comes to you, and you to go be a blessing to someone else.
Jana tusikia maneno mazuri, na hata leo tunaendelea kusikia maneno mazuri ya aliyetutangulia
Yesterday we heard a great word, and today we still continue hearing the word of God.
kusema kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akunyang'anya ulicho nacho,
That keep what you have, so that no one takes away what you have.
asije mtu akakunyang'anya taji ya uzima.
So no one take the reward of life from you.
Tunaona mtu ameshikilia sana kile alichokuwa nacho.
We see when someone keep what they had,
Habari za Musa, namna gani ameshikilia sana ile fimbo aliyokuwa nayo.
Moses, how he kept the stick or the wood that he had.
Mungu alimuuliza,
God asked him,
ulicho nacho, una kitu gani?
what do you have?
Una kitu gani?
What do you have?
Kama leo una kitu gani ndani ya moyo wako?
Just as today, what do you have in your heart?
Anasema niko na fimbo,
And he said, I have a stick.
pitisha kwa maji,
Put it on top of the water.
na njia ikapatikana.
And the way was made.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord have.
Tumesikia maneno mazuri, maneno ya kutusaidia.
We have heard good news. Message to help us.
Tusome Wakorinto wa kwanza.
Let's read 1 Corinthians.
Naendelea kuambatanisha nayo tangu jana,
We're going to continue to connect through from yesterday,
sababu kuna watu wengi ambao hawakuweza kuwepo, tulipenda tuwarudilie.
because there is a lot that weren't here.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11
1 Corinthians chapter 11,
na mstari wake wa 31 hadi 32.
verse 31 to 32. And it says, if we would exempt ourselves first, we would not come under God's judgment. But we are judged and punished by the Lord, so that we shall not be condemned together with the world. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa maneno yamesema hivi, na nitaomba mtu akirudi atasimama na kusema, kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi. Nimeanzia kwa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. 31. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Bwana atusaidie.
Amen.
Nini Kirundi?
Haravuga hati Abikorinto ba mbere 11 duhere ku murongo wa 30. Nico gituma muri mwebwe benshi bagira intege nke, abandi bakagwaragurika, kandi abatari bake bakaba barapfuye. Ariko iyo twimenye uko turi ntidutsindwa n'urubanza. Ariko iyo dutsinzwe n'urubanza duhanwa n'Umwami kugira ngo ntituzotsindwe n'urubanza hamwe n'ab'isi. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hapa kuna maneno mengi mazuri, nikiomba unisikilize vizuri.
Here there's a great message. I ask that you listen.
Nitapenda tuzungumuze kupambanua au kuimenya,
To know yourself or to examine.
kujipambanua.
To examine yourself or to know yourself.
Nafikiri
I think
mtu kujipambanua ni kitu cha kwanza.
for someone to examine themselves or check themselves is number one.
Mimi ninajijua, ninajua kwamba ninavaa nguo ya urefu gani,
I know myself. I know what clothes that I have on and the length
ninavaa nguo ya upana gani,
and the way style of clothes that I have on.
ninajua namna gani nilivyokuwa,
I know how I used to be,
ninajua nilivyo tangu sasa.
and I know how I am today.
Kama kichwa kinaniuma, ninajijua ni kichwa kinaniuma.
If my head is hurting, I know my head is hurting.
Kama nina ugonjwa fulani, ninajua kama nina ugonjwa fulani.
If I have some sickness, I know I have that type of sickness.
Kama nina shida fulani, ninajua moyoni mwangu ya kwamba nina shida.
If I have some issue, I know in my heart that I have that issue.
Kila mtu mwenye kuwa na haki, mwenye kuelewa kitu kingine, anahitaji kujipambanua.
If whoever have the truth needs to examine themselves.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na mtu mgonjwa anajipambanua, anajua kama yeye ni mgonjwa.
And someone who is sick also examine themselves and then they know they are sick.
Mtu ambaye ni mkulima anajijua kama yeye ni mkulima.
If the person is a farmer, they know that they are a farmer.
Mtu kama anajua ni msomi, anajua kama yeye ni msomi.
If someone is an educated person, they know they are educated.
Kujipambanua ni kujua hali yako ulivyo.
To examine yourself is to know how you are.
Unajielewa namna gani upo.
You understand how you are.
Unajua unasimama upande gani.
And you know what side you are standing on.
Unaelewa ni nini unataka au ni nini hutaki.
It teaches you to know what you need and things you don't need.
Unajielewa kama wewe ni mgomvi.
And you know yourself that you're a fighter.
Unajielewa wewe kama ni muongo.
And you know yourself to be a liar.
Unajielewa kama wewe ni msharati.
And you know yourself to be a person that sleeps around.
Unajijua kama wewe ni mwenye kiburi.
As someone who is very disrespectful.
Unajijua wewe kama ni mtukanaji.
You know yourself as someone who like to curse.
Unajijua ya kwamba unachukia mtu fulani.
You yourself know that you hate a person.
Unaelewa kila kitu, unajijua.
You know yourself, you know everything.
Hapo ndiyo kujipambanua.
That's to examine yourself or to check yourself.
Kwa hiyo unapojijua wewe
So when you know yourself,
pamoja unajihukumu.
from there you judge yourself.
Ukijielewa wewe pamoja utajipatia sifa.
When you understand yourself, automatically you're going to praise yourself.
Unajua hapa niko muhaki,
You know, here I'm in the truth.
hapa siko muhaki.
Here I'm not in the truth.
Ikiwa hukumu itafika, itafika wewe mwenyewe umekwisha kujihukumu.
If judgment is to come, it's going to come and you already judge yourself already.
Mimi ni mwalimu, najua kufundisha hesabu.
I am a teacher. I know how to teach math.
Nikijua hii hesabu inaendana na jibu lake ni hii, hakuna mwalimu mwingine atapingana nami, sababu ninajua ile jibu ni yenyewe.
If I know this math, the answer for is this, there is no other teacher that going to go against because I know that's the answer.
Ninajijua kama nimefundisha vizuri.
I know I've taught well.
Kama nimefundisha vibaya, nitajijua kama leo sikufundisha vizuri,
If I did not teach well, I know that today I did not teach good.
na kesho yake itanibidi nirudilie ile hesabu
And tomorrow, it's a must that I go back to the math
ili nifundishe watoto vizuri waelewe hesabu ile.
so I can teach the children well so they can understand their math.
Nitairudilia.
I'm not going to go back.
Na shida tuko nayo,
Issue that we have,
mtu anajitambua ya kwamba amefanya dhambi, lakini hajihukumu.
a person know themselves that they have sinned, but they don't judge themselves.
Ile ni kiburi ya uzima, ni kiburi ya uzima. Ni kujiona ambao hakuna mafanikio mema.
It's to praise yourself or to have pride.
Ndiyo maana
Pride of life. And that is why
Tumesikia maneno ya Mungu.
That we have heard the word of God.
Maneno ya Mungu yamesema hivi.
The word of God says,
Watu wengi,
a lot of many people,
kuna wengi ambao wamekuwa hawawezi,
there's a lot of that are not able.
ni wadhaifu, na lakini kama watu wangejipambanua
They are weak, sick. But if they were to examine themselves,
kusingekuwa na hukumu.
there won't be judgment.
Na ikiwa tunahukumiwa,
And if we're being judged,
lazima
it's must that we go back to ourselves.
tujirudi. Neno la Mungu liko hapa, ni kukurekebisha tu.
The word of God is here, is to align you or to show you the way.
Mkristo mwenyewe anajijua.
A true Christian knows themselves,
Mkristo mwenyewe kujielewa,
understanding themselves.
anajua anakokwenda,
A Christian knows where they are going.
anajua kutosha njiani yale yote ambayo yanayoweza kumzuia.
They know to remove everything that could be a stumbling block to them.
Mkristo mwenye kwenda kwa safari ya mbinguni
A Christian that's on a journey to go to heaven,
anajua anahitaji kuwa kwa mstari ya kutengeneza maisha yake mchana na usiku,
they know they must be on the line of repentance day and night.
sababu watu wanaenda mbinguni wote wana behavior ya watu wa mbinguni.
Because those who are going to heaven, they have their own behavioral characteristic of those people in heaven.
Watu wanaokwenda mbinguni wana uraia wa mbinguni.
Those who go to heaven, they have the citizenship of heaven.
Kama wewe una uraia wa mbinguni,
If you have the citizenship of heaven,
unahitaji kutembea kama raia wa mbinguni.
you must walk as you are a citizen of heaven.
Kama una uraia wa Amerika, utatembea kama una uraia wa Amerika.
If you're a citizen of America, you must walk like you have the citizenship of America.
Utajua hiki wanakikataa, utajua hiki wanakikubali.
You know that they hate this. You know they agree with this.
Na ndivyo ilivyo ikiwa tunaenda mbinguni.
And that's how it is. If we are going to heaven, if we are going to heaven,
Ikiwa tunaenda mbinguni, tunahitaji kutembea pamoja na uraia watu wa mbinguni.
we must walk with the citizenship of the people of heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na ikiwa uraia wetu wa mbinguni unaharibika,
If our citizenship of heaven is messed up,
ni lazima tujitambue,
it's must that we must examine ourselves, check ourselves,
tujitambue, tujipambanue, tujue ni wapi tunaenda.
examine ourselves, and know where we are going.
Na ikiwa tunaenda huko, tunahitaji kuwa na kujitambua.
And if we go in there, we must understand ourselves.
Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Waebrania, na inatuambia hivi ya kwamba Mungu
The Word of God tells us in Hebrew, and it says that God, He has wrote His commandments, His laws
aliandika amri zake, makusudi yake yote ndani ya kila mwanadamu.
in every human being.
Na ikiwa ameandika, hakuna cha mtu kufanya kile anachotaka,
And if He have wrote, there is no way a person can do as they wish,
sababu roho yako inakushutumu.
because your own heart judges you.
Roho yako inakushutumu
It judges you or tells you,
na utakuwa na magumu.
and you're going to have troubles.
Mungu wetu atusaidie.
May our Lord help us.
Huwa nasikia watu wengine maneno yakijaa ndani ya moyo wake,
I hear some people, when a lot of words are full in their heart,
anatembea anasikia mambo yanaendelea kuimba ndani ya moyo wake,
they walk and they continue singing.
anapatwa na ugonjwa unaitwa stress.
And they walk with, and then they receive a sickness that's called stress.
Ni uongo au ni kweli?
Is it true or not?
Tupandishe mikono kama ni kweli.
Let's raise our hand if it's true.
Ikiwa mtu anaumia sana ndani ya moyo, anasikia ugonjwa wa stress, na ugonjwa huo hakuna wa kuweza kuutibu isipokuwa wewe peke yako kuvitosha, otherwise unakufa.
If someone is very ill or pain in their heart, they find themselves having stress. And that sickness, no one can heal it except you yourself to remove it. Other than that, you will die.
Mtu anapo dhamiri za Mungu ziko ndani ya moyo wake,
When the law is in a person's heart,
ziko ndani ya moyo wake na Mungu ameziandika.
it's inside of your heart, and God's written them.
Unapofanya kosa, moyo inakwambia unafanya kosa.
When you do wrong, your heart tells you you have done wrong.
Ukifanya kweli, unasikia moyo inakwambia umejibu kwa mahitaji ya Mungu.
If you do right, your heart tells you you have done well.
Mtu ambaye hatembee na Katika mambo hayo,
If a person does not walk in those categories,
bado hajaitwa Mkristo,
they not yet to be called Christian.
bado kabisa.
They have not yet become a Christian.
Ukristo uko ndani ya moyo.
Christianity is inside the heart.
Hakuna mtu ambaye anatenda makusudi ya mwili moyo ukose kumshitaki.
There's not a person that does things of this flesh and then their heart does not judge them.
Na moyo makusudi yake inaonekana hata kwa nje.
And then the desire of the heart, it even shows outside.
Ikiwa una ndani ya moyo wako unawaza haya,
If in your heart you think about this,
mimi nikikuchunguza nitaona venye kunafanya.
me, if I look at you, I'm going to know exactly what you're doing.
Na nitaelewa kwamba yale unayoyafanya yanatoka ndani ya moyo.
And I'm going to understand that the things you're doing come from your heart.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Usijidanganye ukisema kama mimi si mwizi,
Do not deceive yourself. If you say, I am not a thief,
nao mimi si mzulumati, mtu wa kunyang'anya vitu vya watu,
or I'm not the type of person who take people things, we're going to see you
tutakuona namna gani uko najibu madeni ya watu.
how you pay back the people you owe them.
Wakati unafanya kazi na umekula deni ya watu
When you walk and you have someone is dead
na wanakuya wewe utake kulipa, umwambie Mungu, mimi niko mzulumati,
and you don't want to pay it, tell God, God, I keep people things.
naomba unisaidie nisiwe na moyo wa uzulumati.
Please help me. So I don't have that type of heart.
Mtu mwingine
Another person
amekula deni ya mtu mwingine.
have it took things for someone else.
Sasa mtu mwingine akaenda kule, yule mtu akatuma watu wake, nenda mnaambie mtu anipatie ile deni.
So that person said, people say, go tell the person to pay my debt.
Walipokwenda kufika pale, mwambia toka hapa, niwapatia vitu gani?
When they reached there, and he told them, leave from here. What did I give you guys?
Wewe ndio mlinipatia yale.
Did you guys give me that?
Mtu huyo amekuwa na moyo wa kunyang'anya.
That person has a heart of taking things away from people.
Yale ambayo yamekuwa ndani ya moyo tutayaona kwa matendo yako.
The things that's inside the heart, we're going to see it based on what you do.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mtu kujipambanua,
Someone to examine themselves.
mtu kujielewa, ina makusudi mazuri
Someone to know themselves. He has its benefit
katika safari yetu ya kwenda mbinguni.
in the journey that we're taking to go to heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tusome
Let's read Hebrews.
Waebrania sura 12
Hebrews chapter 12,
na ile mstari wa 4 hadi 6.
verse 4 to 6.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi. Tena mumeyasahau yale maonyo yasemavyo nanyi, kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Bwana atusaidie.
Let's read. Hebrews chapter 12, 4 to 6. It says, for in your struggle against sin, you have not yet had to resist to the point of being killed. 5. Have you forgotten the encouraging words which God spoke to you as his children? My child, pay attention when the Lord corrects you, and do not be discouraged when he rebukes you. 6. Because the Lord corrects everyone he loves and punishes everyone he accepts as a child. Amen.
Amen. Kirundi anasema
Adusome Abaheburayo 12 duhere ku murongo wa 4, haravuga ati: ntimuragera kukuvishwa amaraso mugwanya icaha, kandi mwibagiye rya jambo ribahugura ribahanura nk'abana ngo: mwana wanje, ntugaye igikangiro c'Uhoraho, kandi ntiwihebure niyaguhana, kuko Uhoraho Akunda ari wahana, kandi akubita cyane uwo yemera wese ko ari umwana wiwe. Ico mukwiye kwihanganira ugutozwa indero nziza Imana ibagirira nk'abana bayo. Ni umwana ki adakangirwa na se? Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mara kwa mara mtoto ambaye akatae kusikiliza maonyo ya wazazi wake,
Most of the time, when a child does not listen to the warnings of the parents,
mara kwa mara huyo ni mtoto wa kuangamia.
most of the time that child is doomed to be destroyed.
Ukiona mtoto ambaye anakataa maonyo ya baba yake,
If you find a child that does not want to listen to the warning of the father, that child will be destroyed.
mtoto huyo anaangamia. Mtu unapoonywa na baba yako, hata awe mzee na wewe uko kijana, unahitaji kusikia.
When someone is warned by the father, even if he's old and you're a young person, it's must that you listen.
Sikiliza maonyo ya baba, sikiliza maonyo anayekuwa pamoja nawe.
Listen to the warning. Listen to the correction.
Sikiliza maonyo ya neno la Mungu kama wewe ni Mkristo.
Listen to the correction of God if you're a Christian.
Ukiona Mkristo mwenyewe asikilize maonyo ya neno la Mungu, huyo amekuwa ni mpagani wa kupindukia.
If you find a Christian that does not listen to the warning of God, that person right there became a pagan.
Ikiwa neno la Mungu linahubiriwa na wewe unachekacheka tu, na wewe wala neno halikuingia ndani ya moyo, ninakwambia wewe mbele ya Mungu huingii, na ni aibu, iko aibu ikiwa aliyeokoka atakwenda kuhukumiwa na Mungu pamoja na mpagani.
If the word of God being taught and you just laughing, and for you the word does not even enter your heart, I'm telling you, in front of God, you're not going to enter. And it's shame. It's very shame. If you're being saved, if you're being saved, then you're going to be judged with a pagan person.
Ingia ndani ya Mungu, ingieni na katika neno, lisikilize neno, ni muonywe na neno, maana katika neno tutapata kuhukumiwa, katika neno tutabarikiwa.
Enter into God. Enter into the word. Listen to the word. Be warned by the word. Because through word, it's going to come judgment. Through word, you're going to receive blessing.
Ukiona mwana awe mtu mkubwa awe mwana mdogo, anapokataa maneno ya wazazi, huyu mtoto
If you see a father, if he is old person or young person, and they do not listen to the word of the parents, this child
atapatwa na shida tu.
is going to receive issue.
Mungu atusaidie tunaposikia maneno ya Mungu,
May the Lord help us. When we hear the word of God,
tusiyaone kama ni ya kawaida.
let's just not take as regular.
Kuna watu ambao wangelitamani kuliona neno, lakini hawana.
There are people that wishes to hear the word,
Shetani anawavuruga,
but Satan is distracting them.
shetani anawavuruga wala wasisikie neno wala wasilitendee kazi neno.
He is distracting them so they don't hear the word and they don't work towards the word.
Kuna mtu mwingine nilikwenda kuhubiri na akanikubalia, akasema kwamba niombee kabisa ili hamu ya tumbaku
There's a person when I went to preach, and he allowed me. He said, pray for me so that the desire of cigarette can leave me.
initoke kabisa, lakini ni vigumu.
So he can leave me. But it's very tough.
Naweza kuacha pombe, lakini tumbaku kuiacha ni shida.
I can stop drinking, but to smoke is very hard for me to stop.
Na huyo ndugu Mungu alimsaidia, alisikia, akaacha pombe, akaacha na tumbaku.
And that brother, he was being helped, and he listened, and he stopped drinking, and he stopped smoking, and now he's a servant of the Lord.
Kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Mtu mwenyewe anakana maneno ya Mungu, umekana maneno ya uzima.
A person that sees with the word of God, you have see with the word of life.
Mambo ya dunia tunayoenda nayo ni ya dunia, na mambo ya mbinguni, tunapoingia ndani ya mbinguni tunakuwa na baraka za watu wa mbinguni.
The things of this world that we see belongs to earth. And the things of heaven, when we enter into heaven, we receive the blessing from the God of heaven.
Mtu wa dunia, hata ukipata baraka za mtu wa dunia
A person of this world, if you receive the blessing from someone of this world,
zitafika mahali ambapo zitakwenda kusimama.
they have a limit to it.
Na mtu wa dunia akikubariki, zikisimama zile baraka, utaanza kujikuna upele kwa mwili.
And someone of this world, and when they bless you, when the blessing stops,
Kujikuna upele kwa mwili,
you're going to start scratching yourself.
utalia, nifanye nini?
You're going to cry, what should I do?
Lakini baraka toka Mungu, baraka toka Mungu, uwe tajiri uwe maskini, Mungu akikubariki unaishi katika amani ya Mungu.
But blessing from heaven, blessing from heaven. Be rich, be poor. And when God blesses you, you live in peace.
Mungu wetu atusaidie.
May our Lord help us.
Sisi tuna Tumebarikiwa na Mungu sababu jinsi tulivyo ndivyo tunaishi.
We have been blessed by God. And this is how we are, and this is how we live.
Maneno ya Mungu yamesema hivi, hamujashindana kamwe na dhambi
The word of God have said, you have struggled against sin
kiasi kwamba mnamwaga damu.
to the point you're going to be killed.
Hamujashindana na dhambi kiasi kwamba mtu mnamwaga na damu.
You have fought against sin to the point where you spit your blood.
Neno la Mungu linakwambia usifanye hiki.
The word of God tells you don't do this.
Ni majukumu yako kuendana na neno la Bwana.
It's your choice to go with the word of God.
Maneno ya Mungu yakwambia fanya hiki, ni majukumu yako kufanya hiki.
The word of God tells you to do this. It's your choice to do it.
Ipo siku moja, ipo siku moja, siku ya unyakuo, siku ya unyakuo wa kanisa.
There is one day. There is one day. They'll be taken. The taking of the church.
Kwa wale watakaobakia itakuwa ni ole kubwa, maana utamwaga damu, utachunwa, utachunwa, utachinjwa, utakatwa mikono, useme ya kwamba Bwana ni mwokozi wako, na ukubali mpaka wanamalizia unakufa, nasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
For those who's going to stay, it's going to be trouble. Because you're going to spit your blood. You're going to be killed. They're going to cut your fingers to say that the Lord is your Savior. And to the point you're going to be agree Jesus is Lord, Jesus is Lord, while they cut your neck off.
Itakufaa nini kuliko kuzungumzia Yesu ni Bwana leo ungali na uhai?
What is he going to do to you? Instead of saying Jesus is Lord while you're still alive.
Na Yesu akija, kama hujakufa unanyakuliwa kwenda pamoja naye.
So when Jesus comes, if you have not yet been killed, you can be taken with him.
Unasubiri wokovu wa kujimwagia damu wewe.
Are you waiting to the salvation that you're going to be on by your own?
Fuata maneno ya uzima, fuata maneno ya uzima ungali hai.
Follow the word of life. Follow the word of life while you're still alive.
Fuata neno la uzima lingali linahubiriwa.
Follow the word of life while you're still being taught.
Fuata neno la uzima ungali unaona watumishi.
Follow the word of life while you still see the servant.
Ipo siku moja watalitafuta neno na wala hawatalipata.
There is time. They're going to look for the word, and you're not going to find it.
Utatafuta mhubiri wala hutamuona.
And you're going to find out, look up for pastors, and you're not going to find them.
Utatafuta mtu wa kusaidia wala hautampata.
You're going to find for someone to help you, and you're not going to find them.
Kwa hiyo zingatia neno la Mungu wakati ungali hai.
So keep the word of God while you're still alive.
Uwe na neno la Mungu likufundishe, likubadilishe, likuinue, uwe pamoja na Mungu.
Have the word of God. Let it teach you. Let it change you. Let it lift you so you can be with God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May our Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Na ikiwa umeadhibiwa na neno la Mungu,
And if you have
kama umeadhibiwa, umepata punishment juu ya neno la Mungu, furahia, sema Baba ameniadhibu, neno la Mungu limeadhibu, natamani nende nitengeneze.
been punished by the word of God, be joyful. Say, Father, I have punished me. The word of God punishes. Let me go and repent.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Wengine wanapokuwa neno la Mungu
When some people be punished by the word of God, they stop bringing reasons.
wanaanza kuleta masababu sababu. Mimi wananionea sababu siko mtoto wa fulani.
They just don't like me because I'm not a child of this person.
Mimi wamenionea sababu mimi ni huyu na huyu.
Or they don't like me because I'm this and that.
Mbinguni hakuna mtoto wa fulani.
In heaven, there is no this is a child of this person.
Mbinguni ni kwa wale wote wanaokiri kwamba Yesu ni Bwana.
In heaven, it is only for those who believe that Jesus is Lord.
Tulikuwa tunaimba wimbo ningali kijana.
When I was young, we used to sing a song.
Oh, mwanangu usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
My son, do not.
Wote Bwana awapendao huwarudia na kwa maana ni mwana yupi asiyerudiwa na oh, ni kwa ajili ya kurudiwa twastahimili mabaya. Ni kwa ajili ya kurudiwa twastahimili mabaya. Wote Bwana awapendao huwarudia na kuwa oh, kwa maana ni mwana yupi asiyerudiwa na baba? Ni kwa ajili ya kurudiwa twastahimili